Kama mfuko tunatoa huduma mbalimbali na moja ya jukumu la mfuko ni kusajili wanachama. Sasa kwenye kusajili wanachama, tunapowasajili ni kwamba tunawapatia namba za wanachama. Na kama mwanachama sasa akishasajiliwa, kila wakati anaweza akarudi kwenye mfuko kutaka kupata huduma. Kwa hiyo tunamtambuaje sasa anapokuja kwetu kwamba kama huyu kweli ni mwanachama wetu? Kwa sababu cha kwanza atakuwa na namba yake, lakini cha pili tunachomtambulia huyu mwanachama ni kwamba tunamtambua kwa kutumia kitambulisho. Sasa hiki kitambulisho, zamani kabla mfuko huu haujaja, nikisema zamani ni kwamba kabla ya Agosti mwaka jana, ni kwamba wanachama katika ile mifuko minne waliokuwa nayo walikuwa wanapewa vitambulisho. Kwa hiyo kama alikuwa ni PPF alikuwa na kitambulisho cha PPF, kama alikuwa ni LAPF alikuwa na kitambulisho cha LAPF, kama ni GPF hivyo hivyo, PSPF hivyo hivyo. Sasa kwa sasa hivi vile vitambulisho tunavitambua. Kwa hiyo mwanachama yule ambaye alikuwepo tangu huko na alikuwa na kitambulisho, akija na kitambulisho tunamtambua. Lakini wanachama wapya wanapokuja hawa hatoi vitambulisho kwa sasa hivi. Na hatoi vitambulisho kwa sababu tunakwenda kwenye utaratibu mzima wa kutoa huduma shirikishi. Sasa hivi Watanzania wanapata vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo sisi kama mfuko kwenye mifumo yetu ile namba ya kitambulisho cha taifa tunaitumia, na vile vile tayari tunaungana na mfumo wa NIDA kwamba hata zile taarifa za NIDA tunaweza tukazipata kwenye mifumo yetu. Kwa hiyo ni muhimu kwa mwanachama wetu sasa hivi akiwa na kitambulisho cha NIDA inatosha. Kwa hiyo tunaweza kumtambua. Na hata wale ambao ni wa zamani tunaweza kumtambua kwa kitambulisho chake, lakini tunaweza kumtambua vile vile na kitambulisho cha NIDA. Na hii yote ni kuongeza, sisi tunaona kama ni kuongeza ufanisi, kuongeza ufanisi na kupunguza gharama. Na katika malengo ya mfuko huu kwa kuja, moja wapo ni hilo kwamba serikali imeona umuhimu na imeona kwamba ni vyema kwamba kama mfuko ukapunguza gharama, na ndio maana ukawa ni mfuko mmoja. Kwa hiyo hata hayo yote ni kutekeleza ile ile azima ya serikali ya kupunguza gharama. Kwa hiyo sasa hivi tunawatambua wanachama wetu kwa kutumia kitambulisho cha taifa.